Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini. Mwenyezi Mungu mfalme wa wafalme, anayemzawadia amtakaye kile anachokitaka. Ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote kwa jumla watakayemfuata mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ndugu zangu wapendwa kwa ajili ya Allah, karibu mara nyingine kunako kipindi chetu, kipindi cha Uislamu, na kufundishana na kuelekezana kunako yale mambo ambayo yanaweza yakafanya tunaupatia Uislamu wetu vizuri. Tuko katika mlango wa shahada. Tuko katika sehemu ambayo yule aliyotoa shahada akaukubali Uislamu, akamkubali Mtume, akakubali kuwa chini ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu, yale ambayo yanayomfaa kubadilisha na kule ambapo anastahili kwenda kwa kufata mkataba ambao aliyoutoa wa shahada. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, leo tunaendelea kuzungumzia mwenendo wa kwanza kabisa kwa yule ambaye aliyeukubali Uislamu, akakubali kuwa Muislamu, akakubali kumfuata Mtume, akakubali mambo yake yote yawe ni mambo ambayo yatakuwa sambamba na mafundisho ya Uislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, karibu mara nyingine tunaendelea na kipindi chetu. Kama unatufuatilia kuanzia namba 1 mpaka namba 2 mpaka namba 3, namba 4, namba 5, leo tunakwenda namba 6 ambao tunazungumzia mwenendo wa kwanza kabisa kwa yule mtu ambaye aliyotoa shahada akaukubali Uislamu. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye kaishatoa shahada, bimaana akakubali kuwa Muislamu, akawekeana mkataba na Allah, mkataba wa kumwabudu maisha yake yote mazima, mkataba wa kufuata sheria za Mwenyezi Mungu, mkataba wa kuacha makatazo ya Mwenyezi Mungu, na yote hayo anayaacha kwa kuelekezwa na kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu kuna mambo mengine ambayo sawa na ubinadamu wewe mwenyewe unaweza ukayaona kama mazuri, lakini dini ikayaona kwamba hayafai. Hayo unayoona mazuri, lakini dini ikakwambia kwamba hayafai, na Mtume akakuelekeza wajibu wako, maadamu umekwisha kubali kumtii Mtume, ni kuyaacha bila kinyongo wala roho mbaya. Kwa hivyo jambo la kwanza kabisa baada ya kutoa shahada ni kukubali, ni kuazimia ndani ya moyo wako kivitendo na kihali kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama vilivyo. Kumfuata Mtume vilivyo maana yake nini? Ni kuhakikisha kwamba Kila tambo moja moja ya maisha yako, kila harakati zako za maisha zote, mwalimu wako, kiigizo chako awe ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana tunaambiwa la khairan illa dullana alaina wala sharran illa hadharna anhu, hakuna jambo la kheri lolote ambalo mtume wako Muhammad aliyoliona linaweza likatusaidia katika maisha ya hapa duniani isipokuwa alitulingania na akatuelekeza jambo hilo na akatunasihi na akatuomba tulifanye jambo hilo, iwe la kimazingira, iwe la kimaisha, iwe la kiibada. Jambo lizuri lolote aliloliona Mtume sallallahu alaihi wasallama alitufahamisha, na ndiyo maana usiku wake, mchana wake, muda wake wote aliutoa fidia kwa kuitangaza hii dini ya Mwenyezi Mungu na kutulingania isipatikani mtu yoyote akaingia ndani ya gharka, akaingia ndani ya madhambi, siku ya Kiyama akaenda motoni, akasema kwamba Mtume Muhammadi hakunibainishia wala hakuweka wazi. Kwa hivyo masaa 24 ya Mtume yalikuwa ni masaa ya kuwaelekeza wanadamu wajue mazuri, wajue mabaya, wajiepushe na mabaya, washikamane na mazuri. Kwa hivyo maisha yako yote, jambo la kwanza unapokuwa Muislamu, ukiukubali Uislamu, basi chukua uamuzi kwamba maisha yako yote ni ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuvaa, kulea, kula, kunywa, kulala, kadhalika harakati zako zote usifanye bila kuangalia maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha jambo la pili ni kuhakikisha mwenendo wako wote unakwenda sambamba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumfata vilivyo Mtume ni kuhakikisha nyayo aliyoipita Mtume na wewe unaipita, kila alichokifanya na wewe unakifanya, kila alichokikataza na wewe unakiacha. Hivyo ndio kumfata vilivyo. Na kumfata kwenyewe iwe ni kimwenendo na kitabia. Umfuate kitabia kama tulivyozungumza katika mkanda namba 5. Ikiwezekana nendo kaufuatilie, utafute mkanda huo, yatafute hayo mawaidha, tafuta hilo darasa, uangalie alivyosifiwa ndani ya Qur'ani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pindi Mungu alisema wa innaka la'ala khuluqin adhim, Muhammad wewe una tabia nzuri. Kwa hivyo kila mfuasi wa Mtume amuigie Mtume kwa tabia nzuri, tabia za amani, tabia za usalama, tabia za kuunganisha watu, tabia za kuwaunga watu, tabia ambazo ni za kuleta kheri na baraka katika maisha ya mwanadamu. Wakadhalika ya ibadallah, na hivyo hivyo enyi waja Mwenyezi Mungu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa na tabia njema zisiokuwa na mfano, na ndio maana akasifiwa ndani ya Qur'ani, na ndio maana hata wasiokuwa Waislamu walimsifu kwa tabia alizokuwa nazo. Sasa kwa hiyo leo tunataka tuangalie wanafunzi wa Mtume wanavyostahili kuwa kwa kufata maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani inatuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu, aliyowaleteeni Mtume, aliyowapeni Mtume, aliyokuja nayo Mtume yapokeeni. Kwa hivyo mafunzo aliyotufunza Mtume tuyapokee. Waliokuwa karibu na yeye ni watu gani? Watakayenufaika na mafunzo yake ni watu gani? Watakayekuwa karibu na Mtume hiyo siku ya Kiyama ni watu gani? Kwa hivyo kaa chonjo, sikiliza vizuri, na haya utakayoyasikia kamwambie ndugu yako Muislam, kwa sababu maradhi makubwa yako kunako hapa ambapo tumefika. Ndugu yangu Muislam, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn